Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi wa Tanzania nchini Misri, Balozi Meja Jenerali Isa Suleiman Nasoro na Balozi Abraham Kaniki wa Zambia waimarishe mahusiano baina ya nchi zote mbili. Amekutana na mabalozi hao katika ofisi ya Waziri Mkuu iliyopo barabara ya reli na mahakama mjini Dodoma na kuwasisitiza waboreshe shughuli za kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi za Misri na Zambia. Pia Waziri Mkuu amewataka mabalozi hao wahakikishe wanatangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini ukiwemo mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, fukwe pamoja na fursa za uwekezaji zilizopo nchini hususan katika sekta ya viwanda.
Tunasema nendeni mkaisemee vizuri nchi yetu, nendeni mkashawishi nchi ile kuelekeza uchumi wake pia kwenye maeneo yetu. Kama ambavyo mnajua sasa hivi tunashawishi ujenzi wa viwanda, tunahitaji wawekezaji wa nje pamoja na ndani, lakini na nje. Jukumu lenu moja ni kwenda kuhakikisha kwamba mnavuta wawekezaji wakati sekta mbalimbali. Tuna sekta ya kilimo, madini, tuna sekta ya utalii, ya usafirishaji, miundombinu ya kawaida. Yeyote ambaye ana uwezo anaweza kuja nchini kwetu, ndio mtawajibika kumwambia, kumtia moyo na kumhakikishia usalama wake wa uwekezaji, lakini na usalama wake pia maisha yake kila siku, kwamba Tanzania ni nchi salama kisiasa, tumekaa vizuri, tumetengamaa, na kwa hiyo wafanye maamuzi ya kuja, na sisi huku tutawapokea. Na wakati mwingine ukiona wanahitaji kusindikizwa, mnaweza kutumia utaratibu wote wa kusema tunaleta huyu ili aje akamilishe 1 2 3 4 alafu arudi. Na pia sisi tunaimarisha utalii wa ndani na wa nje. Naposema wa ndani, huku ndani tunaendelea, lakini wa nje kuleta watalii kuja kupitia vivutio vyetu. Taifa letu zuri lina vivutio vingi ambavyo nchi nyingine hawana. Kwa hiyo ni fursa yenu nyie mkiwa kule kutangaza vivutio vya ndani ya nchi ili kuongeza idadi ya watalii ambao watatupatia pato, kusaidia katika kufanikisha miradi ya huduma za jamii huko kwa wanavijiji.
Waziri Mkuu amewataka mabalozi hao kwenda kukutana na kufanya mazungumzo na Watanzania waishio kwenye nchi hizo na kuwasisitiza waishi kwa kuzingatia sheria za nchi husika. Kwa upande wao, mabalozi hao wamesema watahakikisha wanafanyia kazi maelekezo yaliyotolewa na Waziri Mkuu, ikiwa ni pamoja na kwenda kutafuta uwekezaji ili waweze kuwekeza katika sekta ya viwanda na kuboresha ushirikiano baina ya Tanzania na nchi hizo.